Jamani poleni nimechelewa, nakotoka ni mbali. Naitwa Daktari PARETO MAKENZI, nitakuwa zamu leo. Tutakuwa mnaingia mmoja mmoja. Wewe. Mbona angalia hivyo?
Kwa sikuangalii.
Wewe ukuta hata uumwi. Wengine tu stress za mapenzi na wachanganya.
Wewe una kisa na mimi.
Wewe ndio ukuta unampenda Mbappe. Mbappe yuko Ufaransa hapo unampenda Mbappe. Tafuta mtu akuoe bana.
Kwani lazima?
Nitakuwa naingia mmoja mmoja.
Huyu daktari jamani.
Wewe na mbona umekonda hivyo?
Shida iko wapi?
Au nao? Tusikupime, twende moja kwa moja kwenye tosi.
Kama wewe. Kama wewe.
Usijilinganishe na mimi. Mimi huu mwili ni wa umodo. Unaona? Mwili wa umodo huu. Modo. Sasa wewe mwanamke ndio umekonda hivyo.
Ndio.
Hiyo si dalili mbaya kabisa. Ule vizuri. Ule na matunda.
Mimi nakula vizuri kuliko hata wewe.
Kuta tunakula chips kila siku. Chips zikirudishwa kwenye viazi huku tumemaliza makontena 90 ya viazi kutoka Mbeya. Ni hatari kwa kweli.
Daktari unatuchelewesha tu. Hebu nihudumie mimi niondoke.
Wewe sikiliza, tunaenda kwa mpangilio. Sio kama eti tukuaishe wewe. Sasa kwa sababu gani tuwahi?
Nina mimba.
Una mimba? Mimba uliipataje? Tushajua.
Leo.
Haya bana, hongera. Hongera sana. Alafu mliokuja hapa wote wa mama, wa mama. Mimi mwenyewe hapa sijaoa. Natafuta mtu wa kumwa. Sasa mmekuja tu wa mama. Hamna hata mdada mmoja anayeumwa. Mama mna matatizo gani? Hamna hata wafanyakazi huko wasindikiza wafanyakazi wa ndani. Basi atakuwa anaingia huyu mmoja mmoja. Alafu wewe unaonekana kiherehere sana wewe.
Hebu daktari nawe tuache.
Kwa sababu mwenzako unamsukuma ili wewe sasa. Kwanza wewe na nani, wewe na huyu. Nani ametangulia kuja?
Mimi. We, ni mimi.
Sitaki vurumai sasa hivi mapema mapema hii asubuhi. Nasikia mtakuwa kwanza mnaandikisha alafu mtakuwa mnakuja mmoja mmoja. Naitwa PARETO MAKENZI, mkariri jina.
Litusaidie nini?
Kwa leo tu. Wewe nimesema wewe wa mwisho.
Sitaki.